Hapa kwa ajili ya kutangaza matokeo ya mitihani ya 23 ya Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi. Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 2007 kwa ajili ya kusimamia tasnia nzima ya ununuzi na ugavi nchini. Na huwa tunaendesha mitihani mara mbili kwa mwaka au mara tatu pale ambapo inakuwa imeelekezwa vinginevyo. Kwa hiyo kwa leo tunatoa matokeo ya mitihani ya 23. Katika matokeo hayo ya mitihani hiyo tulikuwa tumedahiri watahiniwa 479, lakini walioweza kuja kufanya mitihani ni watahiniwa 427, kwa maana kwamba watahiniwa 28 hawakuweza kuhudhuria kufanya mitihani hiyo kutokana na sababu mbalimbali. Na mitihani hii ilifanyika kuanzia tarehe 15 mpaka 18 mwezi Januari 2022. Baada ya kusahisha na kuchakata matokeo, matokeo yanaonyesha kama ifuatavyo. Watahiniwa 156 kati ya watahiniwa 451 waliofanya mitihani wamefaulu. Hii ni sawa na asilimia 34.6 ya watahiniwa wote ambao walikuwa wamefanya mitihani hiyo. Lakini pia matokeo yanaonyesha kwamba watahiniwa 230 watakuwa na mitihani ya marudio, tunaita referred. Watakuwa na mitihani ya marudio. Hawa wamefaulu somo moja au mawili katika bloko ile ambayo walitakiwa kufanya mitihani yao. Kwa hiyo tunawapa nafasi ya kurudia kufanya supplementary. Naamini wote tunafahamu mitihani ya marudio. Lakini watahiniwa 65 sawa na asilimia 14.4 wao wamefeli kabisa. Kwa hiyo hawa watarudia mitihani yote kutoka kwenye ngazi walizokuwa wamesiti mitihani hiyo. Ngazi moja ya mitihani yetu ngazi ya mitihani inakuwa na masomo manne zilizo nyingi. Zipo ngazi chache sana zina masomo matatu matatu, lakini ngazi nyingi zina masomo manne au matano. Kwa hiyo kama alikuwa amefanya mitihani mitano, maana yake ni kwamba hawa waliofeli watarudia yote. Na tutakapotangaza kufanya mitihani kipindi kinachofuata, watapewa nafasi ya kurudia. Kwenye hii mitihani kuna mambo ambayo yamejitokeza ambayo pia ni vizuri tu tuyaseme kwenu ndugu waandishi wa habari. Tumekuwa tukiona kwamba katika matokeo mengi ya bodi, mitihani ambayo inajumuisha mahesabu, watahiniwa wengi wamekuwa hawafanyi vizuri. Mitihani yenye mahesabu, hesabu yenyewe, mambo ya takwimu, mambo ya uchumi na masomo yenye mahesabu kama hayo yamekuwa na tabia ya watahiniwa wetu kufeli. Lakini kwa temu hii katika mitihani ya 23 imeonekana pia masomo ya taaluma, yani yale masomo kabisa yanayohusu ununuzi na ugavi, na yenyewe watahiniwa wamefeli. Sasa hii ni changamoto kwa sababu haya ndio maeneo yao ya kwenda kutendea kazi. Kwa hiyo kitendo cha kufeli kiasi hiki kinaipa bodi jukumu la kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba watahiniwa wanaelewa wanachofundishwa, lakini pia wanaweza kufaulu mitihani yao. Tumejaribu pia kuangalia kwamba katika masomo yote ambayo watahiniwa walifanya, karibu masomo 30 na kama masomo 32, masomo 6 walifanya vibaya sana. Walifanya vibaya sana, lakini masomo 17 yalikuwa na ufaulu wa wastani, na masomo yaliyobaki yalikuwa yamefanywa vizuri kiasi chake. Kwa hiyo kwa ujumla kama mlivyoona ufaulu uko kwenye 34.6%. Kwa hiyo kwa ujumla wake matokeo sio mazuri sana. Tumejaribu kuweka mikakati ya kuona namna gani tutawasaidia watahiniwa wetu huko mbeleni Ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba vituo vyao vya marudio, vituo vya kujiandaa vya mitihani tunaviita review centers, vinasimamiwa vizuri, lakini pia vinakuwa na walimu wanaofundisha kule wenye uwezo na wenye sifa stahiki. Kwa hiyo hili ni suala ambalo tutalisimamia kwa ukaribu, lakini pia tumejiwekea malengo ya kwenda kuongea na wakuu wa idara za kitaaluma katika vyuo vya elimu ya juu ili tuweze kuweka mikakati ya pamoja namna gani tunaweza tukaboresha uelewa wa wanafunzi wanapokuwa kwanza chuoni na hatimaye ule uelewa uweze kuwasaidia wanapokuja kufanya mitihani ya kitaaluma katika bodi yetu. Lakini pia sio hayo tu, tutajaribu kwenda kuongea na wanafunzi wenyewe, wale wanafunzi ambao hasa wanakuwa wamefika mwaka wa tatu wanaokaribia kumaliza vyuo, tutaenda kuongea nao hasa katika masuala ya mafunzo yanayohusu case studies, kwa sababu tumeona kwamba maswali mengi yanayojumuisha mambo ya cases yamewafelisha sana. Sasa tutazungukia vyuo pia kujaribu kuongea na wanafunzi na walimu namna gani tuweze kuboresha maeneo hayo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kitendo cha kutangaza matokeo haya maana yake ni kwamba sasa tunatarajia tunatangaza rasmi pia watahiniwa wanao kwa mitihani ya 24 waanze sasa kujisajili. Usajili wa mitihani unafanywa kwa njia ya online registration system. Kwa hiyo ina maana kwamba dirisha linaenda kufunguliwa rasmi Jumatatu. Kwa hiyo tunawahimiza wale wanaotarajia kufanya mitihani waje waanze kujisajili, lakini pia wale ambao watakuwa na mitihani ya marudio kutokana na matokeo ya leo nao pia wanakaribishwa kwa ajili ya kujisajili waje kufanya mitihani ya kuclear yale masomo ambayo hawakufanya vizuri.